Nika mbunge wa Kigoma Kaskazini anauliza, je, nini mpango wa fidia kwa wananchi walioguswa na ujenzi wa barabara ya Kigoma hadi Kasulu ambayo nyumba zao zimewekewa X? Swali hili linakwenda kujibiwa na naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2009 iliongeza upana wa eneo la hifadhi ya barabara kuu na za mkoa kutoka mita 45 hadi mita 60, ikiwa na nyongeza ya mita 7.5 kutoka katikati ya barabara kila upande. Kufuatia utekelezaji wa sheria hii, alama ya X yenye rangi ya kijani iliwekwa kwenye nyumba zote za wananchi zilizoko katika eneo hili, ikiwa na maana kuwa wananchi hao waendelee kuwepo katika eneo hilo hadi watakapolipwa fidia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Felix.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja la nyongeza. Mwezi Julai mwaka huu, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango akiwa ziarani mkoani Kigoma, akiwa kwenye senta ya Mnanira katika jimbo la Buhigwe, aliagiza Wizara ya Ujenzi ilipe fidia wananchi 120 ambao walivunjiwa vibanda vyao kwenye mradi wa ujenzi wa barabara ya Kigoma Manyovu. Lini serikali itawalipa wananchi hawa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Bunge kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo hayo alitoa Makamu wa Rais, lakini cha kwanza ambacho tumekifanya alielekeza kwanza tukutane na hao wanaodai ili tuweze kujua hasa wanataka nini. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tumeshakutana nao, tumeshaongea nao. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekamilisha na kujiridhisha kwamba kila mtu anataka nini, basi wale wanaostahili kupata fidia, Mheshimiwa Naibu Spika, watapata fidia yao. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Seif Gulamali.
Anauliza, je, lini ujenzi wa barabara ya lami kutoka Choma Ziba na Ziba hadi Puge utaanza?
50 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa barabara ya Puge Ziba hadi Choma yenye urefu wa kilomita 109 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Katika mwaka wa fedha wa 2024/25 serikali imepanga kuanza ujenzi wa kilomita 11 kwa sehemu ya Puge hadi Ndala kilomita 5, Ziba hadi Choma kilomita 2 na Ziba hadi Nkinga kilomita 4. Kwa sasa kazi ya mapitio ya makabrasha ya zabuni inaendelea na mara baada ya kazi hiyo kukamilika zabuni zitatangazwa. Kwa sehemu iliyobaki serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Gulamali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kunipa nyongeza la swali. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana katika bajeti ilikuwa 24 23 24 tulitengewa kilomita 10 na mwaka huu wa fedha tulikuwa tumetengewa fedha kilomita zingine. Tulitarajia katika kutangaza zabuni kilomita zaidi ya 22 ziweze kutangazwa. Je, mtazingatia hilo Mheshimiwa Waziri? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika jibu langu kwamba tutaanza hizo kilomita 11, lakini kama hali ya bajeti tutapata fedha tutaendelea kuijenga, na lengo si kujenga hii barabara tu kwa awamu, lakini tukibahatika, tukiweza kupata hela nyingi zaidi tuna uwezo wa kuijenga hiyo barabara yote, lakini kwa sasa tutaanza na hizo kilomita 11. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Subira Mwaifunga.
Anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuuza nyumba za TBA kama ilivyo kwa NHC ili ijiondoe kwenye biashara ambayo ina changamoto kwao?
Spika, serikali imefanya mabadiliko ya hati idhini iliyoanzisha Wakala wa Majengo Tanzania TBA kupitia tangazo la serikali GN, yani GN namba 595 la tarehe 25 Agosti 2023 ili kuwezesha wakala kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa TBA imeanza kujenga nyumba za kuuza kwa umma wote kama ilivyo kwa shirika la nyumba la taifa, yani National Housing Corporation. Tayari wakala umeandaa orodha ya miradi ya ujenzi wa nyumba zitakazouzwa kwa wananchi wote. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hawa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hizo nyumba ambazo wanataka kujenga na waanze kuziuza, lakini TBA wana nyumba nyingi nchi nzima ambazo ni mbovu, zimechakaa na hawana uwezo wa kuzihudumia. Je, serikali ina mpango gani wa kuanza kuuza hizo nyumba ambazo mmezishindwa ili wananchi waweze kuzinunua na waweze kuzirekebisha? Swali langu la pili, kwa kuwa nyumba hizo hata hapa Dodoma zipo na baadhi ya wabunge na wafanyakazi wengi wa serikali wanaishi humo, je, huoni sababu ya nyinyi kuanza kupita kwenye nyumba hizo na kuangalia hali mbaya iliyopo katika nyumba hizo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, tumeshafanya mabadiliko ya hati idhini. Ilivyokuwa ilikuwa ni majengo ambayo yalikuwa yanajengwa kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini kwa sasa baada ya kubadilisha tutajenga majengo ambayo sasa yatakuwa na uwezo wa kuuzwa. Kuhusu nyumba zilizochakaa, nataka tu nimkumbushe Mheshimiwa mbunge kwamba kuna nyumba zilizokuwa za TBA, lakini ziko nyumba zilizokuwa za TAMISEMI. Tulichofanya kama wizara kupitia TBA, tayari wameshapitia nyumba zote ambazo zimechakaa na kuainisha mpango wa kuzikarabati, na tayari tumeshaanza kukarabati nyumba hizo mikoa yote. Naomba, asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, nyumba kama za Mchikichini mmezichukua, huu ni mwaka wa 6, hamna chochote mnachokifanya. Ni bora tu mzirudishe halmashauri, maana halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mariam Azan.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum, anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kusimamia uhifadhi wa misitu ikizingatiwa kwamba imeandaliwa na kuzindua biashara ya hewa na ukaa? Swali hili linakwenda kujibiwa kwa upande wa serikali.
Tanzania ina takriban hekta za misitu milioni 48.1 ambayo inajumuisha misitu ya serikali kuu, misitu ya halmashauri na misitu ya vijiji na misitu binafsi. Aidha, kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu kama kilimo cha kuhamahama, uchomaji moto kwenye misitu na ufugaji, nchi yetu inapoteza takriban hekta 469,000 kwa mwaka na hivyo kuchangia kuzalisha gesi joto na hatimaye uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya kaboni ni mojawapo ya mkakati wa kimataifa wa kusaidia kupata fedha za uhifadhi wa mazingira na misitu na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na umuhimu huo, serikali imeweka mikakati ya kulinda misitu iliyopo na kuongeza upandaji miti nchini. Serikali imefanya hivyo kupitia mikakati na miongozo mbalimbali ikiwemo mkakati wa kuongoa misitu wa mwaka 2024, mkakati wa mianzi wa mwaka 2020-2024, mwongozo wa kitaifa wa uandaaji na utunzaji wa kitalu cha miche ya miti wa mwaka 2020-2024 pamoja na mkakati wa kitaifa wa kilimo mseto kwa mwaka 2020-2024. Hivyo nitoe rai kwa wananchi kuendelea kuzingatia sheria za uhifadhi zilizowekwa na kutojishughulisha na shughuli za uharibifu wa misitu.
Mheshimiwa Mariam.
Asante sana. Ninashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Nina masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wananchi wengi hawana uelewa wa biashara ya carbon, je, serikali ina mkakati gani wa kuimarisha biashara hiyo ya carbon Tanzania bara na Zanzibar? Swali la pili, kumekuwa na kampeni endelevu ya upandaji miti nchini. Je, kampeni hii inakidhi utunzaji wa mazingira?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kwamba elimu hii inatolewa Ofisi ya Makamu wa Rais imekuwa na jukumu la kusimamia jambo hili, na kwa mahususi kabisa Kituo cha Taifa cha Uratibu wa Usimamizi wa biashara hii inafanya kazi kubwa ya kuwaelimisha wananchi, na kama mnavyofahamu tayari serikali ilitunga kanuni za usimamizi au udhibiti wa biashara ya kaboni ya mwaka 2022. Niwaombe wadau wetu wapate fursa ya kutembelea kwenye kituo chetu cha Taifa cha Uratibu wa Usimamizi ili kupata taarifa za msingi za jinsi ya kuweza kushiriki kwenye biashara hii.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Matiko, Esther Matiko.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, anauliza, je, lini vituo vya kipolisi wilaya za kipolisi Tarime, Sirari, Utegi na Nyamwaga vyenye hadhi kama kituo cha Mtumba Dodoma vitajengwa? Swali linakwenda kujibiwa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Hamad Masauni.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inajenga kituo cha polisi daraja A Tarime ambacho kitagharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 1 na milioni 200, na katika mwaka wa fedha 2024/25 zimetengwa kiasi cha fedha za shilingi milioni 350 kuanza ujenzi huo. Aidha, serikali itaviboresha vituo vya polisi vya Sirari, Utegi na Nyamwaga ili viwe na hadhi ya vituo vya polisi vya wilaya kwa kuweka mfumo na miundombinu ya kisasa ili kurahisisha utekelezaji wa kazi za polisi kwa mujibu wa matakwa ya haki jinai na kuzingatia mahitaji ya msingi ya makundi yote ya binadamu. Na tathmini kwa ajili ya utekelezaji huo umeshaanza kufanyika.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naishukuru na serikali at last imeanza kutake action kwa kujenga hicho kituo cha Tarime. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vituo vyote ambavyo nimeviainisha vya kipolisi Sirari, Utegi, Nyamwaga na Tarime ambacho mnaanza, kwa kweli vilikuwa havina hadhi kabisa, vina hadhi ya outpost. Kwa cha Tarime mmefanya, lakini hivyo vituo vingine nataka kujua baada ya kukarabati ni kwa nini msiwe katika mpango mkakati ili muweze kuvijenga, kwa sababu kusema mnaboresha miundombinu haina hadhi kabisa. Walau cha Nyamwaga mnaweza mkashirikiana na wadau kama TANAPA, maana kile kituo kinahudumia sana mbuga ya Serengeti. Swala la pili, kata ya Susuni, na hili pia swali nimeuliza sana hapa, haina kituo cha polisi, lakini kata jirani ina vituo viwili vya polisi. Kata ambayo ni kata ya Mwema ina kituo cha Kibuterere na kile ambacho kipo kwa Utambi, lakini wananchi wa kata ya Susuni wanatembea zaidi ya kilomita 16 kutafuta huduma. Sasa inaondoa na dhana kabisa ya ulinzi na usalama wa raia. Ni kwa nini serikali msijenge kituo cha polisi katika kata ya Susuni?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Esther Matiko kama Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza kwamba vile vituo vya wilaya ambavyo amevieleza, ukiachia kile kituo cha Tarime, tunaenda kuvifanyia marekebisho au ukarabati mkubwa ili viweze kukidhi mahitaji ya sasa hivi. Lakini kuhusiana na kituo hicho cha Susuni cha kata, ni miongoni mwa vituo vya kata ambavyo mwaka huu tutajenga, ambavyo katika mkoa wa Mara peke yake tunajenga vituo vya kata 19.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Ndaisaba.
Anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kutoa vibali vya msimu katika ofisi za uhamiaji ngazi za wilaya?
Lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la 2016 ilifanya marekebisho ya kanuni za uhamiaji za mwaka 1997 kwa ajili ya kuzingatia haki ya kundi la wageni hasa kutoka nchi jirani wanaoingia nchini kufanya vibarua hususan katika sekta ya kilimo na nyinginezo za msimu. Kupitia marekebisho hayo, serikali ilianzisha aina maalum ya kibali cha msimu, yani seasonal migrant pass, kupitia GN namba 518 ya mwaka 2018 ambacho hutolewa kwa wageni hao kwa kipindi cha kuanzia miezi 3 hadi 6 ili kuendana na msimu wa kilimo. Kwa sasa serikali imeshakamilisha ufungaji wa mfumo kwa ajili ya utoaji wa vibali hivyo katika ngazi ya mikoa Na kwamba serikali inaendelea na maandalizi ya kupeleka huduma hiyo katika ngazi za wilaya kwa kuanzia na wilaya za mpakani.
Mheshimiwa Ndalisaba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wa mipakani wakiwemo wananchi wa wilaya ya Ngara baadhi wamekuwa wahanga.
Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge.
Wananchi wengi wa mipakani wakiwepo wananchi wa wilaya ya Ngara wamekuwa wahanga wa maswaiba kadha wa kadha yanayowakuta kutokana na changamoto za kutofahamu sheria hii na taratibu hizi za vibali vya misimu. Ni upi mkakati wa serikali wa kupeleka elimu Ngara na maeneo mengine ya mipakani ili wananchi wajue taratibu za kupata vibali vya msimu kwa raia wa kigeni? Asante sana.
Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na mkakati wa elimu, kwanza tunaandaa utaratibu wa uongozi wa Jeshi la Uhamiaji Tanzania na Jeshi la Uhamiaji la nchi jirani. Kwa upande wa mpakani mwa jimbo la Mheshimiwa Mbunge, nadhani itakuwa ni nchi ya Burundi. Tunaamini kabisa serikali za nchi husika zina wajibu na umuhimu mkubwa sana kuelimisha wananchi wao kutambua juu ya taratibu za kuweza kupata vibali. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa changamoto ambazo zinakabiliana na utoaji wa vibali hivi ni wananchi kukosa elimu juu ya umuhimu au haja ya kuwa na hati za kusafiria katika nchi zao. Kwa wengi walikuwa wakija wanakuwa hawana hati za kusafiria na hivyo kuleta usumbufu usiokuwa lazima. Kwa hiyo jitihada hizo na mkakati huo umeshaandaliwa kati ya chombo cha uhamiaji cha nchi yetu na vyombo vya nchi jirani ili watusaidie kutoa elimu katika nchi yao, wakati jeshi la uhamiaji na serikali kwa ujumla ikiendelea na jitihada zake za kutoa elimu kwa wananchi wa nchi yetu hasa wanaoishi katika maeneo ya mpakani.
Asante Mheshimiwa Waziri. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kutambua mwendelezo wa uwepo wa Shirika la Utangazaji Tanzania, kubainisha wajibu, malengo, majukumu na mamlaka ya shirika, kuweka masharti kuhusu ulinzi na usimamizi thabiti wa miundombinu ya utangazaji na kuainisha masuala mengine yanayohusiana na hayo, kusomwa mara ya kwanza.
Asante. Mswada huu unaelekeza uende kamati ya miundombinu. Katibu.
Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali zipatazo 6 kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo, yaani a bill for an act to amend certain written laws in order to keep the laws updated with some challenges observed in its implementation. Kusomwa mara ya kwanza.
Asante Katibu. Naelekeza mswada huu uende kamati ya Utawala, Katiba na Sheria. Katibu.
Taarifa ya Katibu wa Bunge.
Taarifa Katibu wa Bunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 35 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kwamba shughuli zote zilizokuwa zimewekwa kwenye orodha ya shughuli za mkutano wa 16 wa Bunge sasa zimemalizika.
Asante Katibu.
Hoja ya kuahirisha Bunge.
Asante. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.